Tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri, kwani kwa hakika katika huko kula daku barakatun, kuna baraka. Kwa ndugu zanguni katika imani, kula daku si kama sisi tunaamua tu kula daku, la hasha wakal. Hii ni amri ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha, na sababu zipo nyingi nyingi za kula daku. Kwanza kabisa ni sunna kama alivyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo mwenye kula daku basi atapata nini? Atapata baraka. Vile vile hii daku imehakikiwa au itakuwa ni daku, eti si kwamba paka upate chakula kingi sana, chakula kushiba, la hasha wakal. Daku itakuwa daku ukipata chakula kingi, ukipata chakula kidogo basi inasemekana au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hata kama ukikosa kabisa basi walau bijar'atil ma, walau hata kwa fundo la maji. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wale ambao sunna hii tunaipuuzia, tunaona tukishakula labda umeftari ukala baadaye ukaona kwamba nipo vizuri, la hasha wakal, amka kula daku hata kidogo. Umekosa chakula basi hata maji basi, ili uweze kupata baraka za daku. Vile vile akasema wa wakati suhuri min muntasifi llaili ila tului alfajr, wakati wa daku ni upi? Je, nimemaliza kufuturu nikakaa kidogo saa 2 saa 3 nikala daku? La hasha wakal. Je, nimetoka kwenye tarawehe saa 4 saa 5 nikala daku? La hasha wakal. Hapo utakuwa umekula chakula cha kawaida na ndani unakosa zile baraka za kula daku. Kwa ndugu zangu katika imani, kuhusu swala hili vile vile Anas bin Malik anasimulia kupitia kwa Zaid bin Thabit radhiallahu anhu ambaye anasema tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikula daku sisi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma qumna ila salat, kisha tukasimama ikakimiwa swala alfajiri. Qult, ikasemwa kam kana qadru ma bainahuma, je, ilikuwa ni kiasi gani baina ya viwili hivyo, baina ya kula daku na kukimiwa swala alfajiri ilikuwa ni muda gani? Basi qal, akasema 50 aya, ilikuwa ni kadri ya aya 50. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunaona hapa kwamba kama kabla ya dakika 50 walikula daku, kabla ya aya 50 kusoma walikula daku, kisha ikakimiwa swala, maana yake ni sunna kufanya takhriru suhur, kuichelewesha kula daku ni sunna. Sawa, utakula saa 8, utakula saa 7, utapata baraka. Je, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna daku amekupoteza vipi na alifanya vipi yeye? Amesema tule daku na katika kula daku kuna baraka, lakini tunakuja tunaangalia, hiyo ni hadithi ambayo yeye ametuambia. Hapa tunakuta yeye alichokifanya pamoja na maswahaba zake walikula daku kwa kuchelewesha. Kwa hiyo na sisi tuwe ni wenye kuiga hiyo sunna. Tukila mida ya saa 9 saa 10 ile, basi inakuwa daku yako ni aula zaidi kuliko kuiwaisha.